Tumeitana tena hapa leo asubuhi. Lengo kubwa la mkutano huu asubuhi ni kuwapasha habari Wanairinga kutokana na fedha ama mgao wa mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 iliyotengwa kwa mkoa wa Iringa. Tumeona kama ni jambo jema sana Wanairinga wakafahamu kwamba serikali imetugawia nini na nini na nini. Tunafahamu wote, tulisikia Mheshimiwa Rais wakati amezindua mpango huu na baadaye alisema kwamba fedha hizi zitapelekwa mikoani kwa ajili ya kusaidia mapambano dhidi ya Uviko 19 sambamba na kuongeza maendeleo katika nchi yetu. Kwa mkoa wa Iringa tunaomba tutoe shukrani zetu za dhati sana kwa Mheshimiwa Rais kwa mgao wa shilingi bilioni 7 milioni 880 ambazo zimeingia katika mkoa wa Iringa. Hizi fedha sisi tumezipata na zitakwenda kusaidia na kuweka maendeleo katika maeneo matano. Kwanza kabisa tumepata mgao wa shilingi bilioni 4.9 katika elimu ambapo tutakwenda kuongeza vyumba vya madarasa kwa shule za sekondari mkoa mzima. Lakini pia tutapata shilingi bilioni 1.6 ambazo zitakwenda kujenga vyumba vya madarasa katika shule shikizi. Mnajua kwamba tumekuwa tuna changamoto mara kadhaa, na nyinyi watu wa habari mpo huko na mmekuwa mkiona mara zingine clip ambazo zinatembea, madarasa yanaonekana yamejengwa kwenye maeneo ambayo labda serikali haifiki. Sasa serikali imeliona hili, imeona kwamba ni vema pia kule kukapelekewa huduma stahiki ya elimu. Kwa hiyo kule kutajengwa vyumba vya madarasa kwenye hizo shule shikizi katika mkoa mzima, na fedha kama nimetaja pale juu. Lakini pia tutapata huduma ya vyumba vya dharura katika mkoa wa Iringa. Tuna bajeti ya shilingi milioni 600 na tuna bajeti pia ya shilingi milioni 100 kwa ajili ya jengo la wagonjwa mahututi katika mkoa huu, na pia tutapata nyumba za watumishi, tuna mgao wa milioni 180. Kwa hiyo ukihesabu fedha yote hii tuna shilingi bilioni 8 milioni 680 mkoa wa Iringa. Ni fedha nyingi, ni fedha nyingi ambazo tunaamini kwamba zitakwenda kuleta mabadiliko makubwa sana. Na ukiangalia hii fedha imeenda kugusa kwenye zile tu huduma za kijamii. Lakini pia hotuba ya Rais tulisikia wakati anaelezea kwamba lengo kubwa ni kwenda kupambana na Uviko 19. Tumeona kwamba namna ambavyo wanafunzi wanabanana madarasani, lakini pia kwenye masuala ya kupambana na maambukizi kunatakiwa kuwe kuna nafasi kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Imeonekana kwamba ni muhimu tukapata vyumba vya kutosha. Tulikuwa tunaelekea sasa kwenye harakati za kupambana, maana mwezi wa Januari tunakaribia kupokea banchi nyingine ya watoto wapya ambao wanakuja mashuleni. Kwa hiyo masuala ya madarasa huwa ni changamoto na nyinyi huwa mnafahamu hivyo. Lakini kipindi hiki Tanzania sidhani kama tutapata tena shida hiyo ya kwamba kuna uhaba wa vyumba vya madarasa, sababu kila mkoa umepata bajeti ya kutosha, na sisi kama Iringa tumepata bajeti ya kutosha kwa halmashauri zetu tano, zote tano. Na utaona kwenye zile ambazo ziko zina nani wengi, kwa mfano halmashauri ya Iringa Manispaa wamepata karibu bilioni 1.3. Kwa hiyo itasaidia hapo kutengeneza vyumba vipya vya madarasa zaidi ya 66 ambavyo kwa kweli vitakwenda kusaidia pala pakubwa sana. Lakini pia halmashauri ya Mufindi watapata bilioni 1.1, na yenyewe nayo sio hela ndogo, ni fedha nyingi sana ambayo itaenda kusaidia kule vyumba takribani 57 ambavyo tunaamini kwamba vinakwenda kusaidia na kuleta mabadiliko makubwa sana. Lakini habari ambayo ni njema zaidi kwangu mimi ni ujenzi wa hizi shule shikizi ambazo kwa kweli zilikuwa ni changamoto kubwa sana. Tumekuwa tukiona mara kadhaa darasa moja kuna watoto wengine wanasoma kwa hapa, wengine kwa hapa, au wanaangalia mbele au wanaangalia nyuma.
Lakini safari hii tumepata vyumba vya kutosha, idadi ya vyumba 82 katika shule shikizi ambazo tumekuwa tukiziona sio vichache, ni vingi sana, na tumepata huku bilioni 1.6. Kwa hiyo ni fedha nyingi ambayo kwa kweli inaenda kwenda kutusaidia. Lakini pia tunafahamu mkoa wa Iringa tumekuwa tuna changamoto mara kadhaa ya masuala ya afya, kama hiki chumba kwa ajili ya wagonjwa mahututi, kwa kweli itakuwa ni jambo zuri sana, na vyumba vya dharura, lakini pia vifaa tiba ambavyo tutapata, mashine za x-ray tumeona tutapata pia Iringa. Kwa hiyo nikaona si jambo jema kukaa kimya bila kuwaeleza Wanairinga kwamba Mheshimiwa Rais katika jitihada zake ni kipi ambacho tutakipata katika mkoa wa Iringa. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Iringa kwa pamoja tunaomba tutoe shukrani zetu za dhati kabisa kwa serikali ya awamu ya sita, lakini zaidi kwa mama wa taifa hili Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ametutendea wema mkubwa sana sana sana, ambao tuna imani kubwa kwamba tunakwenda kutatua changamoto nyingi sana ambazo zilikuwa zinagusa masuala ya kijamii moja kwa moja. Kwa nikaona ni vema tukaambiana ili pia muweze kuona, na muda sio mrefu tutaanza utekelezaji wa huu mpango, kwa maana ya kuanza ujenzi katika maeneo mbalimbali. Jana nimezunguka kwenye ziara kule Kilolo, kuna maeneo ambayo wananchi wameshaanza kutenga kabisa, yaani wao wanasubiria mshiko uingie. Lakini pia kuna baadhi ya halmashauri tayari zimeshaanza kupokea fedha. Imeweza kupokea fedha kwa ajili ya utekelezaji, na sisi kama mkoa tumeshaunda kamati kwa ajili ya kufuatilia huu mpango, kwa sababu tulisikia wote kwamba ni mpango ambao unatakiwa kutekelezwa ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo mkoa tayari tumeshatengeneza kamati, na kwenye halmashauri pia wako mbioni kumaliza taratibu za kutengeneza kamati zao kwa ajili ya kusimamia mpango huu wa ujenzi. Lakini pia kwa kutumia muda huu hapa, naomba nitoe maelekezo kwa wakurugenzi wa halmashauri ambao kimsingi ndio watakuwa wasimamiaji nambari moja, kwa kuwa fedha zinaingia ndani ya halmashauri. Mpango huu ni mpango maalum wa serikali. Kwa mpango maalum wa serikali ni amri ya serikali. Kwa hiyo ninawasihi sana hizi fedha wazitumie kulingana na takwa la matumizi ya fedha hizi. Majengo yajengwe katika kiwango kinachotakiwa. Kama wanatumia mafundi, kama wanatumia makandarasi, wahakikishe kwamba wanatumia mafundi ama makandarasi ambao wana sifa ya kufanya kazi bila kuwa wasumbufu katika muda unaotakiwa. Kwa hiyo kwenye mradi wowote, kwenye jengo lote ambalo nitapita, nitakuta kwamba palikuwa pana changamoto, nikaambiwa kwamba shida ilikuwa ni fundi. Mimi sitojua ni fundi, nitajua shida ni mkurugenzi. Kwa hiyo nitashughulika na mkurugenzi. Miradi hii inatakiwa kutekelezwa katika muda uliopangwa, lakini fedha lazima zionekane zilichokwenda kufanya, kwa maana kwamba thamani ya fedha ilingane na thamani ya miradi ambayo inakwenda kutekelezeka, bila kusahau kuzingatia muda. Tunakubaliana muda wa kutekeleza mradi ni huu, muda huo huo mradi utekelezeke na umalizike, ili manufaa yaanze kuonekana mapema na wananchi waanze kupata faida kutokana na fedha hii ya mgao ambayo imekuja. Kwa hiyo ya kwangu yalikuwa ni hayo. Ninaomba niwashukuru sana kwa kuitikia kwenu wito, na Mungu azidi kutubariki. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Iringa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.